Tunapunguza ugali.
Huo mpango wa 36 Okay. Sasa na lile swala la kusema nguzo nguzo,
Sasa pale panapohitaji nguvu ndio maana hapo sababu tunataka maana 36 sehemu 37 sehemu ambayo hakuna duka. Tena.
haya mpisheni achukue sungura.
Unawaona? Wako wengi? Tutawa nani? Tutawatangaza wanaokula nyama, tutakuwa kwamba kuna wengine wanapenda kula. Sogeni hivi maana wanapiga kwa pamoja. Kaeni hivi. Katibu mbona uko mbali?
Sasa sio kwamba wanaonekana ila mwanga.
Mwanga mkali.
Au tuje hapa?
Na hiyo beseni asibondeke.
Waita? Mbona unaweza kuwaita? Basi acha mama. Sasa unaona vizuri picha inatoka vizuri. Mazizi oye!
Oye!
Wama oye!
Oye!
Maendeleo oye!
Oye!
Haya basi tuzungumze hapa kidogo maana yake tuzungumze. Nimeona kwamba kitongoji hiki hakina umeme, lakini umeme mkubwa umepita. Nitakiwa kushushwa tu. Sasa nataka kwa hili leo kwa sababu ilikuwa kia jioni sikumpigia yule manager. Lakini wajua sipotei potee, maana kama unatoka Dodoma na Dar es Salaam unapita hapa hapa.
Ndio.
Kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma napita njia hiyo wakati mwingine. Kwa hiyo nitapanga naye manager. Nitakuja naye, nitamwelekeza afanye aingie kabisa aone mahitaji, wingi wa nyumba ili waweze waingize kwenye sawa. Kwa hiyo vinginevyo mimi nawapongeza, nawapigia debe na pia kutangaza bidhaa hii ya sungura na kuku. Hawa wamefikia kuuza sasa hivi
Mimi kuku eh,
baki wadogo, lakini mnawatibia.
wanapata chanjo.
Mko vizuri, wanatembea tembelea.
Eh.
Kweli kuna wagile ukali.
Ah,
Tuna shamba eka 7 na kikundi.
Tusogea mama hapa.
Mnalima nini?
Mnalima.
Tunalima mihogo, msimu wa mahindi tunalima mahindi, ila eka 5 bado hatujazifanyia kazi.
Amefanya eka 2.
Kufuatana na hali matumbo anataka.
Taratibu taratibu.
Kwa basi nitatoa mbegu.
Tunashukuru.
Mawasiliano tu na mimi niwagharamishie mbegu, lakini tutazidi kuangalia. Katibu ameniambia hapa, sisi tulikuwa tunataka tuhamasishe sana kilimo cha korosho, lakini changamoto hiyo ya mifugo. Lakini nitaangalia nitafika kwa kipindi pia kutafuta mbegu kwa ajili ya kuwachangia. Nitafanya hivyo, lakini tutaangalia pengine kama kuna mifugo mingi na kama ipo mbali labda na makazi yana kama mazingira hayo. Na pia atakapoanza mafunzo, mimi Mazizi naifahamu na katibu anafahamu, ni watu mahodari. Hata kipindi kile mafunzo pia kuna watu walishiriki, kikundi kilienda vizuri.
Na wote walitoka huko wale.
Wengi walitoka huku.
Tulifika hadi Kiwangwa.
Kwa hiyo mimi na mbona mwenyekiti yuko wapi? Basi kama wewe namjua sana. Alikuwa na Beatrice.
Unajifungua.
Na sabuni. Mkauzana wenyewe kwa wenyewe, mkauzia walimu, batiki na sare za mkatengeneza wenyewe, mkauziana kama hivyo. Baada ya kununua kitenge mnatengeneza vikoi vyenu na mnazunguka mnauziana, mnalipa kidogo kidogo. Kwa hiyo inakuwa na mbadala, shughuli mbadala. Mifugo inaendelea, lakini na hii ni shughuli mbadala Lakini hata hivyo pia sababu sisi tuna halmashauri na watumishi wengi wameshakuwa hivyo, na taarifa tunaiambia halmashauri, niiona sola ije wanatembea na mwenyekiti.
Kabisa kabisa.
Wanazunguka zunguka aone ili tuone mpango wa kuingiza kwenye mpango wa umeme kwa miradi itakayoendelea baadaye. Sawa mama zangu. Mazizi oye. Oye. Niwapongeze wasiokuja site shauri zao. Mazizi oye. Mazizi oye. Eni Mazizi Chijego ya e.
Kijego ya e.
Eni Mazizi Chijego ya e.
Kijego ya e.
Chijego ya e, Chijego ya e.
Kijego ya e.
Na ile Piga sasa. Ya kwa vinogile kweli. Nawashukuru sana kwa zawadi.